Ijumaa nakumbuka kama leo, kwa siku tarehe 2 ile, nimekaa pale, akanijia mwanafunzi wangu mmoja wa darasa la 6. Mwalimu wewe, kuna mtoto ananidhalilisha, anakudhalilisha kila siku, unaniambia maneno ambayo kwa siyataki, kwa hiyo nataka umuite umuelimishe. Ndio hilo ananiambia tu, lakini sasa mtoto ukimuona unamjua, namjua, akaambia huyu hapa. Mimi nikamnyanyua yule kijana kistaarabu, nikamwambia nimuelimishe. Yule kijana ndo akawa mtukutu sana kusema kweli. Baada ya kuwa mtukutu, ikamimi nikamwambia nyanyuka tena, ndo alipoanza kumwaga matusi ambayo alikuwa si mazuri, matusi ya nguoni. Kwanza kunitukana mimi mtu mzima. Nikamwambia usinitukane, kwani unaendelea kunitukana mtoto kama wewe? Ndio na kumuelimisha nani akakutaka. Sasa kwa mzuri ndo basi mimi kwenda nyumbani, nikirudi utanitambua. Mimi nikachukua tenga langu kwa mpaka pale juu pale, kuna kama kijifua kilipopita pale. Fika pale bwana, nimekaa sasa ndo nasikia juu ile la mgongo. Na kwa sasa ninayo. Ile kugeuka ile kuna mmoja ndo akaja kunipiga kabari. Kawa huyo. Kunipiga kabari bwana mmoja ndo nipapatue sasa. Na kupapatua yule mmoja ndo bwana mkubwa akabidi apige vigongo kwenye kichwa kama vile anapiga pesa. Kapiga vigongo 13, sasa cha 13 ndio kitanipasua mgongo.
Wazazi na walezi wametakiwa kusimamia malezi ya watoto wao na kuwahimiza katika elimu ili kudhibiti nidhamu ya wanafunzi kama njia ya kuimarisha elimu nchini. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, Amur Ali Musa, alipokuwa akizungumza katika kikao maalumu cha walimu, wanafunzi na kamati ya skuli ya msingi ya Ukombozi kufuatia vurugu zilizosababishwa na baadhi ya wanafunzi wa skuli hiyo.
Amur Ali Musa, mkurugenzi manispaa Magharibi A. Niseme tu kwamba kama taasisi Baraza la Manispaa tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watoto wetu katika maskuli basi wanakaa vizuri, wanafuata muongozo ambao umewekwa. Kuna matokeo mengi katika skuli za Magharibi A yanatokea kiasi ambacho hayatufurahishi kama wazazi, kama wasimamizi wa hii taaluma. Nichukulie mfano kama habari iliyotokea skuli ya Kianga ya watoto wa darasa la pili, ndani ya darasa yumo mwalimu, wamo wanafunzi 60, lakini wanafanya mambo ambayo hayastahiki. Kesi ya pili ni hii kesi ya skuli ya Welezo. Mwanafunzi anadiriki kwenda kuwaita vijana nje huko mapanga, visu na mawe kufanya fujo. Sasa hivi si viashiria vizuri kwa watoto wetu, hususan ndani ya kipindi hichi tulichokuwa nacho ambacho kipindi tunasisitiza amani. Nitoe wito kwa wazazi kwamba watoto ni wetu, skuli ni zetu, nchi ni yetu. Watoto wetu ndo taifa la kesho. Sasa tukiachana katika malezi kuona kwamba kila mmoja hahusiki na la huyu, hatutengenezi taifa lilokuwa na mustakabali mwema. Niseme tu kwamba watoto wetu tuna wajibu mzuri wa kuwaelimisha toka majumbani mwetu. Sasa huku skuli ni kwa ziada tu, lakini wazazi tutanabahishane. Ulezi unatukabili na tujizatiti kulea watoto wetu.
Skuli ya Ukombozi Welezo ina wanafunzi 2130, wanawake ni 1165, wanaume ni 1136, walimu 51 na madarasa 25. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.